Ndugu wanaume wenzangu, hasa ambaye wewe umeshaoa tayari, nina neno moja kwako: mpende mkeo sana, tena kwa 100%. Maana yangu ni kwamba umthamini na kumheshimu, kwa sababu huyo hana mbadala kwa sasa. Kama unafikiria una mbadala mwingine, basi bado haujakomaa vya kutosha kuishi maisha ya ndoa. Lakini ukweli ni kwamba mkeo hana mbadala mwingine. Umpende mke wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Mpende kwa 100%. Mimi nimegundua na nimeshuhudia watu wengi sana wakisimama na wake zao mpaka mwisho, hasa katika zile nyakati ngumu, kwa sababu nyakati ngumu ndiyo ambazo huwa zinatuonesha nani ni nani. Lakini unakuta mbali na ndugu wengine, mke ndiye anayesimama kwa asilimia kubwa kukuunga mkono, kukupa sapoti, kukufariji, kukushikilia na kuhakikisha kwamba kama ulikuwa ni wakati mgumu unarejea katika hali yako ya kawaida. Ni yeye pekee. Tungeweza kusema mama, tungeweza kusema dada, lakini ukumbuke mama ana mume wake. Unapozungumzia dada, ukumbuke dada ana mume wake, atakuja kuwa na mume wake, ataenda kusimama kwenye familia yake. Kwa hiyo ifikie mahali wewe kama mwanaume shikamana na mke wako, kwa sababu mke wako ndiye familia yako kwa sasa hivi. Ndio maana kwa vijana ambao hawajafikia hatua au bado wana nafasi ya kuchagua vyema, chagua mke ambaye utashikamana naye maisha yako yote. Itafikia hatua hata ndugu zako hawatakuwa wa kwanza katika maisha yako. Kwa nini? Watakuwa wana familia zao. Baba na mama ni wapenzi wale, wana familia yao. Kaka na dada zako watakuja kuwa na familia zao na watasimama kwenye familia zao, lakini mke wako ndiye familia yako. Huyo hata kwenye changamoto na matatizo ambapo binadamu tunatumia kutambuana, hapo watakupigia simu tu, watakuja kukuona siku moja, watakufariji kidogo, lakini atakayekaa na wewe kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ni mke wako. Kwa nini usimheshimu, usimpende? Kwa nini usimjali, usimlishe na kumtunza kipindi hiki bado una nguvu?